Another beautiful Thursday katika Mfahamu Kiongozi, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo. And again, another beautiful day ya story, na leo tuko kwake mbunge wa Emgwen, anafahamika kama Josses Lelmengit, tukisikia story na historia yake, maisha yalikuwa namna gani, kila kitu ambacho alitaka kufanikiwa, na wakati huu anaongoza kama mmojawapo wa vijana katika uongozi na pale bungeni, life ipo namna gani. Kiongozi yeyote ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, nasi na timu yote ya TV47 tutamtafuta. Jina langu Elizabeth Mutuku. Hi Mwesh, how are you?
Hi Liz. I'm fine, thank you.
Nimefurahi kuja hapa.
Asante sana, karibu.
Ningependa kusikia hii story.
Okay.
Umekuwaje kwanza? Mwaka umeanza namna gani?
Nimekuwa fiti kabisa. Mwaka umeanza vizuri.
Ehe.
Mimi ninasema ni mwaka wa positivity, good vibes.
Yes. Ehe.
Hatuwezi rudi nyuma hapo.
Good vibes and inshallah.
Yes.
Ningependa kuuliza hivi, Josses Lelmengit ni nani?
Yes. Yes, Liz.
Alizaliwa wapi? Life ilikuwa namna gani? Hizo vitu.
Okay. All right.
Yes.
Leo ni siku, ile siku mzuri.
Ehe. Ile siku yenye nimekutafuta tangu last year before Gen Z.
Yes.
Ehe.
Haya, sasa at least karibu kwanza nyumbani, nikukaribishe na I hope tutakaa pale baadaye tukakunywa kachai na something.
Asante, asante. Eh. Oh, kuna chai?
Yeah, iko chai.
That's good, that's good. Ehe.
So kwanza kabisa vile unanijua unafahamu Josses Lelmengit. Kiptoo ni jina langu la katikati. Mzaliwa kule Emgwen constituency, village inaitwa Kapchumba Village, Kilibwoni Ward.
Kapchumba inamaanisha nini?
Kapchumba inamaanisha uzunguni.
Wewe ni sawa.
Kuna wakati wazungu walikuwa wanafanya research yao, wakaketi hapo early 1957, lakini baadaye wakaenda wakitest soil inafaa kupandwa nini na vitu kama hizo.
Yes. Yes.
Hiyo jina sasa ikabaki ya uzunguni, Kapchumba.
Yes. Kapchumba, Kapchumba.
So inamaanisha uzunguni
So umetoka uzunguni.
huko sasa.
Life ilikuwa namna gani katika familia ya watu wangapi?
Mimi familia yangu tuko wa vijana watatu. First born mkubwa, mimi ni second born, alafu kuna last born ambao ni kitinda kijana. We are a family of three boys.
Second born. Hata mimi ni second born, lakini tuko four.
Oh, second born. All right.
Life ilikuwa namna gani wakati huo?
Sisemi sana ilikuwa mzuri, lakini lazima you make the best out of it.
Yes.
Sisi tumetoka from a humble background.
Yes.
Wazazi wangu walikuwa wana biashara.
Ehe.
Mama wangu alikuwa tailor, yule ambaye anakanyaga cherehani.
Charani.
Yeah.
Ehe.
Na baba wangu alikuwa mtu wa biashara.
Yes.
Mtu anauza mahindi, unanunua kidogo ukiuza mahindi.
Ehe.
So hiyo ni kazi ambao walitumia fanya ili kutulea, kazi ya mikono yao.
Kazi ya mikono yao ndio walikuwa wanangojea.
Mama yangu ni class 7 dropout. Baba yangu hata yeye aliacha shule akiwa form 2.
But ona saizi.
Wale watu walikuwa wanajisaik wanasema, kitambo tumalize form 4 tutafute kazi, si kazi itakuwa imeisha. Wakajidanganya na marafiki zake. So akasema
Lakini kujidanganya kulileta kitu, unaona sasa iko hapa.
exactly. Lakini marafiki zake wengine walienda ng'ambo, wakasoma kule, walikuwa sawa. Ile ambao saa zingine daddy, wakati watu walikuwa wanasoma ulikuwa unafanya nini wewe? Lakini si blame kwa sababu ilikuwa ile wakati ambapo watu walikuwa wanaona maybe kitambo wasome wamalize shule kazi zitakuwa zimeisha. But I'm proud of them, wakaanza kutulea.
Yes.